Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini ma.
Kwa nini amemwita hivi? Kwa nini ametuacha sisi amemwita yeye? Kwa nini? Kwa nini wewe leo ni mzima na mimi ni mzima? Lakini ukumbuke hapa jirani tu kuna watu huko, kila mmoja anajiuliza, labda anatafakari, saa ngapi Mungu ataitwaa roho yangu? Kwa hiyo ni swali pana. Paulo anasema, je, ni nani anayejua nia ya Bwana? Kumbe Mungu ametuacha hivi, alafu sisi ambao leo tumealikwa hapa, si wote, japo wengine walitamani tushiriki nao. Lakini hebu jiulize, kwa nini leo wewe umekuwa miongoni mwa waombolezaji katika msiba wa mama yetu Helena? Na kwa nini wengine hawapo? Mwita Helena kwa sababu leo hapa nataka kusema na roho za wale ambao wanaendelea kuishi. Leo hapa nataka kutoa kielelezo cha maisha ya watu ambao Mungu waliishi kwa kumpendeza.
Hata wakati mwingine alipoanguka kwenye kula, pale kula hazikutosha, mama hakuweza kukisaliti chama kwamba haame chama. Huyu mama nafahamu, mara nyingi alipita kwenye kadhia za jinsi hiyo, lakini bado iwe kwa siri. Unajua wakati mwingine wafuasi wengine wa vyama kwa siri wanafanya mambo ambayo ni kinyume, lakini hadharani wanaweza wakasema juu ya uzuri wa chama, juu ya serikali, wakasema vizuri. Wakati mwingine hadharani wanaweza kumsema vizuri rais, kwenye vyombo vya habari wanasema vizuri, lakini sirini, aise, watu wabaya wanaumiza hawa. Hawa ndio watu wa vyama, ndivyo walivyo, na wao wanajua ni huruka za wanasiasa. Lakini nataka niwaambie kwa mama huyo hakuwa hivyo. Tuliongea sirini. Hata wakati mwingine mimi bwana serikali imefanya hivi, yeye alikuwa yani anaitetea serikali. Aisee, mama huyo yani anaweza akamtetea rais kana kwamba yeye ametumwa na rais.
Wapendwa, wamesema maneno mazuri sana watangulizi wote waliosimama, na si vizuri kurudia rudia maneno waliyosema wenzako, lakini kwa sababu ni kiongozi wa mkoa na mengine wamesema mazuri, basi na mengine nitasema waliosema. Mama Askofu, umetuonyesha hekima yenu tangu tumeingia, umetushirikisha neno la Mungu, na huu ndio utajiri wetu mkubwa. Niwashukuru sana sana. Na sisi kama wawakilishi wenu katika mkoa wetu, tukiwa viongozi ambao tunakuwa chini ya unyenyekevu wa Mungu, tutapata baraka kubwa sana. Kwa maana ya kwamba nilivyosema mjumbe wa NEC kwamba mkoa wetu ulikuwa nyuma sana, watu waliosema sema sana huko nyuma, lakini sasa hivi naona mkoa wetu tunajenga umoja, tunashirikiana. Siasa ni maendeleo.
Siasa sio fujo. Ukimpata mtu ana matatizo ya siasa na fujo, huyo anakosea siasa. Siasa inatengeneza mpango kwanza kwa watu. Ukitengeneza sera za siasa, unatengeneza ilani, unatengeneza sheria, ndio mnaongoza nchi. Nchi inakwenda vizuri.
Tunapomsindikiza Mama Mwaipasi anapomaliza mwendo, tusiishie kumtukuza na kumsifia, lakini tubadilike matendo yanayoendana na Mama Mwaipasi. Tumeacha kufundisha dhana nzima watoto zetu mienendo safi. Mama Mwaipasi hakujali hayo. Kila ukipita bibi bibi, na sisi hebu tujifunze, hata kama tutafikisha 70%, basi hata 20% ya maadili na msingi wa Mama Mwaipasi.
Dadangu Helena Mwaipasi, tumefanya kazi pamoja ndani ya TANU kuanzia enzi za Nyerere. Bahati nzuri au mbaya, yeye ana miaka mingapi mmesema? Mimi 88. Kwa hiyo huyu alikuwa ndio mwanamke wa kwanza katika mkoa wetu wa Mbeya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Huyu alikuwa ndio mwanamke wa kwanza katika mkoa wetu wa Mbeya kushiriki vikao vikuu vya TANU enzi za Nyerere.
Mimi kwa jina naitwa Isakwisa Stanton Mwambulukutu. Tokea huko nyuma nilikuwa mwalimu, nikaingia mambo ya siasa mpaka nilipostaafu. Na huyu dada yangu Helena Mwaipasi, ambalo naweza kusema huyu dada yangu Mwaipasi tokea ujana wake mpaka kifo kinapomchukua, yeye hajawahi kutetereka kwamba anaichukia TANU, anaichukia CCM mpaka tulipofika hapa. Mpaka anakufa alikuwa ni mtetezi mkubwa na mwenezi mkubwa wa chama hiki cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema pamoja na kumwenzi kwake, naomba tuzidi kumwenzi kwa jinsi alivyotumikia chama chetu cha TANU mpaka cha CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, ni haya tu ambayo ningependa kuzungumza kwamba mpaka anapo mauti inapomchukua ni mama tuliyemheshimu ambaye alikiheshimu chama chetu.
Kuna kitu gani ambacho vijana wanapaswa kujifunza kutoka kwa Mama Mwaipasi?
Kitu ambacho ningesema kwamba kwa wakati huu kwa upande wa vijana au kwa jumla watu wote waliopo ni kuiga mfano wa Mama Mwaipasi. Yeye hajawahi kutetereka kwa ajili ya chama chetu. Kwa hiyo naomba hivi kwamba wote vijana tuige mfano huo. Tuache mambo ya mitaani, kejeli kejeli ambazo hazina misingi. Lakini huyu mama yote mpaka alipofikia hapa hajapuuzia chama chetu. Kwa hiyo kwa kifupi tu ndio haya ambayo tunaweza kumwenzi. Asante sana.
Shukrani.
Asante.
Ni mama ambaye alikuwa ni nguzo chama. Ni tumepungukiwa na mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwetu, hasa sisi ambao tulikuwa tunamfahamu, tumeshirikiana naye kwenye mambo ya chama. Alikuwa ni mama ambaye kila sehemu tulikuwa tunamtumia kama ni mama ambaye ni kama mwelekezi, kwa sababu pale tulipokuwa tunapotoka anatueleza sisi zamani tulikuwa tunafanya hivi, miko ya chama iko hivi, kwa hiyo tunaoanisha kwamba ni hivi ni hivi. Akisema kitu na akienda ofisi yote, kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wanamfahamu na kwamba ni muasisi, walikuwa wanamuelewa. Kienda kwa mkuu wa mkoa mara nyingi tulikuwa tunamtumia kama mzee mwenye busara, kama ni mama mwenye busara ambaye alikuwa mwasa kwamba huyu mama tumwenzi kwa kufuata nyayo zake, angalau tuige kwamba ni mama alikuwa anapenda watu, anaheshimu watu, anapenda kujifunza vitu kila siku, anauliza pale anapoona kwamba anashindwa kupaelewa, alikuwa ni mtu wa kuuliza.
Na naitwa Oliver Asukenye Kibona, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Mbeya. Kama mkoa tumesikitishwa na kuhuzunishwa kupotelewa na mama yetu Helena Mwaipasi kwa kazi aliyoifanya. Ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi toka enzi za tano. Mama huyu amekitumikia chama na bado tulikuwa tunapata mafunzo mengi na maelekezo mengi kutoka kwake. Kama jumuiya tumeumizwa, tumejeruhiwa. Tunapokuwa tunahitaji ushauri tulikuwa tunamkimbilia mama yetu Mama Mwaipasi, na pia katika kukitumikia chama mpaka dakika ya mwisho tulikuwa naye bega kwa bega. Ni kama wiki mbili au tatu tulikuwa na matukio mengi yaliyohusu jumuiya. Tulikuwa na kilele cha wiki ya UWT. Huyu mama alishiriki bega kwa bega.
Kwa jina naitwa Moses Sanga, mwenyekiti wa Tumaini la Wazee jiji la Mbeya. Hakika kifo cha huyu mama kimetushitua wengi, hususani sana sisi wazee. Mama akiwa ni mwasisi katika Umoja wa Tumaini la Wazee jiji la Mbeya. Na vile vile alikuwa ni mshauri mkuu shupavu katika umoja wa wazee. Kila tulipokuwa tunayumba, mama alitushauri. Kila tulipokuwa tunahitaji kuongozana katika maofisi mbalimbali kwa shughuli zetu za umoja wa wazee, mama alikuwa ni kipaumbele kuweza kuongozana na sisi. Hakusita, hakuzungumza kusema jamani miguu inauma au mimi mzee ni nini. Hapana, alikuwa ni kipaumbele kuliko hata mimi ambaye nazungumza saa hizi, kwa sababu mama amenizidi umri. Mimi ni kijana, nasema ni kwa hali hii ni kama kijana, lakini alikuwa ni kipaumbele kuliko hata mimi katika kuamka haraka haraka kuweza kufanya haya mambo.
Bibi Edna Mwaigomole ni miongoni mwa viongozi wa chama upande wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania. Kwa kweli huyu mama kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa chama, lakini pia kwa UWT, kwa sababu ni mama ambaye alikuwa anatufundisha mengi na hasa uvumilivu. Hakujali umri wake katika vikao vyote, ugeni wote wa kitaifa, wa kiwilaya, wa kimkoa alikuwa anahudhuria, na mara nyingi alikuwa anatuonya sana kuwa wavumilivu na waaminifu kwa chama. Alikuwa anatuzuia hasira, na hasa baada ya chaguzi kwamba sasa zimepita, nafikiri kinachopaswa ni kuungana na wale waliopita ili tukitetee chama na kufanya kazi kwa ajili ya chama, ili pia nchi iendelee kuwa na amani.
Kwanza niseme ni mshukuru Mungu kwa sababu kwenye maisha yangu nimefanya kazi na waasisi wa chama hiki kuanzia tano, kwa maana ya marehemu mama yetu, bibi yetu Helen Mwaipasi ambaye alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu mstaafu tangu enzi za tano.
Yetu na kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu ukatuwekee ulinzi moja moja tunapotumia vyombo hivi vya usafiri, uvitumie kutusafirisha salama. Tubariki sisi sote kwa utukufu wa jina lako.
Lakini katika kipindi ambacho nimekuwa katibu wa vijana wa wilaya hii ya Mbeya mjini, nimefanya naye kazi kwenye vipindi vigumu, hususan kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nami naweka wakfu mikononi mwa Mungu aliye hai awezaye kuwalinda na kuwatunza msijikwae na kuwasimamisha mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Mwenyezi katika furaha kuu ya Mungu ya siku ile inayokuja.
Wakati ule tunafanya naye kazi, alikuwa ni mshauri kipindi kile, wakati wagombea wameshindwa kwenye kura za maoni, alikuwa ni mtu akirudisha makundi pamoja na kuunganisha wale viongozi walioshindwa kwenye kura za maoni na kuweka pamoja kusudi waweze kusaidia chama kiweze kushinda.
Uhifadhiwe uwe salama. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
Lakini pia kwenye uchaguzi mkuu wa serikali kuu, kwa maana uchaguzi wa mwaka jana 2020, mama yetu amesaidia sana kata ya Majengo, kwa maana wakati ule kulikuwa kuna makundi makubwa yakihasimiana kwenye nafasi ya udiwani.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika nguvu ya jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuketi.
Kulikuwa kuna kundi la watu walikuwa wanamuunga kijana wao walikuwa wanagombea pale, lakini kuna diwani ambaye aliongoza kwenye kula, ambaye mwisho wa siku mama yetu alikaa katikati na kuwaita makundi yote mawili na kuwaunganisha pamoja, kuhakikisha kwamba makundi yote yanaungana pamoja kuhakikisha CCM inashinda kwenye kula za nje baada ya kupata mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi.
Kama tulivyoingia tutatoka hivyo hivyo. Picha yetu imewekwa hapo.
Weza kujifunza kwa Mwaipasi ni moyo wake wa kujitolea ndani ya chama.
Baadhi yao nafikiri waliweza kuchomoka na kupata nafasi hapa.
Hakujaliwa kuwa na uchumi mkubwa, lakini alikuwa akijitolea muda wake, mali zake pale ilipobidi, ili kuhakikisha kuwa CCM inaweza kushinda.
Na wakatuchomoka wakala wakaonekana, unajua tuna
Katika umri wangu mimi ni vijana wachache ambao wamebahatika kufanya kazi na Mwaipasi, lakini mimi nilifanya naye kazi wakati wa uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Majengo.
tofauti katika kuhimili changamoto za njaa.
Lakini kupitia ushauri wake na kujitoa kwake, kata ya Majengo iliweza kurudi CCM na akapatikana diwani Sam Mwambona.
Mmefanya vizuri na wapongeza na nyie mmechomoka, lakini tutoe nafasi kwamba tutakuwa tunaelekea kule Iwambi.
Kwa hiyo CCM ikashinda kwa kishindo. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hilo kama kiongozi ambaye aliweza kuwaunganisha wana CCM pasipo kujali makundi ya uchaguzi, lakini yeye alikuwa anaweza kutuunganisha sisi wote, na ameshiriki sana katika kuhakikisha jimbo linagombolewa kutoka upinzani kuja CCM.
Endapo utaonekana huwezi ukahimili njaa mpaka tukamaliza malisho, utakuwa umefanya kosa. Nafikiri utakuwepo hapa, nafikiri watakuwa wameandaa utaratibu wa kula chakula.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya